Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani huyu? Tangu juzi niko naona huyu mtu anajikuna kuna. Mimi jana ndio nilimuona mara ya kwanza. Nikaona iko anajikuna tu. Najiuliza huyu ni mtu gani huyu? Mbona aseme amina nini nini? Kitu gani? Sasa naenda huko nyuma nasikia nakosa amani. Naona mtu yuko anajikuna kwa nini? Ana haki ya kuishi kama wanadamu wengine. Kila uchawi wa ukichaa uliofanyika leo nakwenda kumaliza. Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Leta mafuta ya upako. Roho ya ukichaa, achia mwili huu. Achia. Achia mwili huu. Achia. Achia. Mtu aseme fire. Sema fire. Mwinue. Ninaamuru roho ya ukichaa, ubongo ulioharibiwa, toka ndani, awe huru kuanzia sasa. Ninaondoa ubongo ulioharibiwa na kuutupa kuzimu. Nadai ubongo mpya kutoka mbinguni.
Amen.
Nimefikaje kwanza hapa? Nimefikaje hapa?
Imekwisha. Pigia Bwana makofi, haleluya.
Hallelujah.
Weka mikono, sema fire mara tatu.
Fire! Fire! Fire!
Sikiliza. Huyu kijana, watu ambao alikuwa anasoma naye, kuna mtoto alikuwa anasoma naye, baba yake ni mchawi. Namba pili, namba kwanza hii. Namba mbili, alipendana pia na msichana ambaye baba yake alikuwa mganga wa kienyeji. Ndugu, ni kweli ni uongo? Ama hukumbuki?
Ni kweli.
Unakumbuka?
Nakumbuka huyo mtoto wa mganga, namkumbuka.
Unamkumbuka?
Namkumbuka.
Unakumbuka na jina lake? Unakumbuka jina lake alikuwa anaitwa nani?
Jina lake nakumbuka.
Eh?
Jina lake nalikumbuka.
Nani?
Alikuwa anaitwa Zainabu.
Zainabu.
Zainabu alikuwa anaitwa Zainabu. Zainabu alikuwa anaitwa Zainabu Ibrahim. Zainabu Ibrahim.
Zainabu Ibrahim. Sikiliza, unataka kurudi Iringa lini? Ama Morogoro?
Hapa nataka nirudi kwanza Iringa, nipitie shule nikaripoti.
Unacheki wewe, mimi nakwambia kama mambo ya kinabii usicheze nayo.
Amen.
Yaani weka mbali na watoto.
Amen.
Yaani mtu unabadilisha tu ubongo. Unaweka ubongo mpya.
Amen.
Hadi anasema anaenda ripoti shule.
Amen. Amen.